Hello Tanzania, hii ni Erasmi TV na jina langu ni Amodi Amo Mahaba Mapenzi di Classic Sound Tanga Boy Kasi Breezy. E bwana, leo ndani ya Kipaji Mtaa niko na kijana ambaye sio mgeni, alishawahi kufika before. Leo moja kwa moja niungane naye tujue ana kitu gani kipi ambacho kakileta kwenu mashabiki zake na wapenzi wa muziki nchini Tanzania. E bwana, ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh inakuweje?
Bwana, unyama ni mwingi, mishe vipi?
Kama kawa.
Fresh, naona kwa mara nyingine tena umetia timu ndani ya Erasmi TV.
Yes.
Kuna kipya gani ambacho umekuja nacho kwanza ndani ya Erasmi TV, alafu maswali mengine yataendelea?
Kwa leo Erasmi TV nimewatembelea, nimekuja kuonyesha jambo langu na nina ngoma mpya ambayo nimetoa. Nenda kwa maendeleo.
E bwana Kabadi, mimi nashukuru kwa ujio wako, nashukuru kwa uwepo wako wa kufika siku hii ya leo hapa Erasmi TV. Nina mengi sana kujua kutoka kwako. Kabadi kama Kabadi, mwanzo mlikuwa ni crew, sasa hivi nakuona Kabadi uko mwenyewe. Kwanza nianzie hapo. Kuna tatizo gani? Nimewazoea kuwaona mkiwa crew, mko kundi. Leo namuona Kabadi yuko mwenyewe. Shida ni nini? Kuna shida gani hapa?
Ni kama unavyo
Na hiyo ngoma ambayo umeifanya ni ya wote ama ni ya kwako? Maana mimi najua Kabadi kama Kabadi wako kundi. Sasa hii kazi ambayo imekuja leo ni kazi ya kundi ama ni kazi ya Kabadi ama Kabadi?
Tunaanza na swala la kuluu. Hiyo ni changamoto ambazo zimetokea hapa na pale, alafu kuna wenzangu pia wakawa wametoweka, tumechanganya, yani tumesambaa. Sasa nikaona isiwe nani kusambaa kwa wenzangu, nisiweze kufanya kazi zingine ya kama mwenzangu Kesa Six sasa hivi yupo Dodoma, kuna mambo yake ameenda kuyafanya kule, na itamgharimu kama miezi 3 kurudi, mwezi wa pili next ndo atarudi. Sasa yuko Dodoma, na pia huyu mdada Ade Queen ambaye tulikuwa naye, tulikuwa kwenye crew, maana tulikuwa watu watatu. Ade Queen sasa hivi naye ni story ndefu, kwa hiyo tumesambaa.
Kwamba kwenye kusambaa kwenu kuna ugomvi ama mmesambaa katika mazingira ya harakati?
Ni masuala ya harakati, lakini sio hatujagombana wala nini. Ni masuala ya harakati tu ndio wamesambaa wenzangu.
Sasa ninachotaka kujua ama watu wanachotaka kujua kwamba kundi limevunjika ama linaendelea, sema ni harakati tu ndo zimesababisha mpaka watu wakasambaa.
Kwa mimi binafsi naweza nikasema kundi limevunjika. Kwa sababu naona kuna wengine hawako serious, alafu na mimi kitu ninachokifanya nahitaji kiwe serious na nahitaji kufanya kitu ambacho kitaweza kufika mbali na kunitambulisha kwa Kabadi ni nani. Sasa kwa siwezi kufanya vitu ambavyo haviko serious na watu. Yeah. Mwenzangu sisi na Kesa Six mwanzoni tulikuwa watu watatu na ambao walikuwepo ni Kesa Six, Ade Queen na mimi. Ndio tulifanya, tulikuwa crew moja. Lakini sasa ilianza kwa Ade Queen. Ade Queen akapata matatizo madogo ya kifamilia kwao kule, akawa ametoweka. Sasa ikawa busy, ikawa tukitaka kufanya jambo anakuwa busy sana. Ikarudi kwa Kesa Six. Kesa Six naye sasa hivi hayupo Mwanza, yupo Dodoma. Kwa hiyo nikihitaji kufanya naye kitu lazima tufanye project tu, twende niende studio nika record station nimtumie Dodoma na yeye afanye arekodi anarudishie huku ni shoot, au ikiwezekana niende Dodoma. Sasa na kwa kuangalia kwa kipato changu siwezi hivyo vitu viko chini ya uwezo wangu.
Okay, kwa hiyo leo tunamzungumzia Kabadi kama Kabadi kwamba kundi tayari limeshavunjika.
Yeah.
Okay, sasa Kabadi, umekuja leo ni kazi moja ama kuna kazi nyingi ambazo umekuja nazo?
Kwa sasa hivi naweza kusema ni kazi moja, lakini kuna kazi nyingi ambazo zipo nimezifanya project ila bado sijazitambulisha rasmi. Na kazi moja ambayo nimeitoa sasa hivi. Yeah.
Okay, hiyo kazi inaitwaje? Na tunaipata vipi ama mashabiki wanaipata vipi hiyo kazi?
Hiyo kazi inapatikana inaitwa Maendeleo. Ila kwa kuipata unaweza kupata kwenye akaunti yangu ya YouTube au akaunti zangu zote Kabadi Bwai. Yeah.
Ya, mimi kama mimi nimeitazama ile kazi, nimeona ina video pia.
Ya, sasa ulifikiria nini mpaka kuachia ile kazi? Yaani kitu gani hasa ambacho kimekushawishi kuachia ile kazi ambayo umeiachia?
Hiyo kazi kwanza nimetoa kwa kuonyesha uhalisia wa maisha yangu na jamii kiujumla, ambao watu wenye maisha kama ya kwangu. Yeah. Na ngoma hiyo pia inaitwa Maendeleo, na ni kweli ni maendeleo. Nimefanya kwa kuonyesha maendeleo. Kwa hiyo nilipokuwa zamani na nilipo sasa hivi naweza kusema Mungu amenibless mpaka nikapata maendeleo fulani. Kwa hiyo nashukuru kwa Mungu kunipa maendeleo, ndio maana nikafanya ngoma inaitwa Maendeleo. Na kwa mtu yeyote na namzungumzia mtu yeyote anayefanya jambo likafanikiwa na akaonyesha kwamba ametoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, ni maendeleo pia. Kwa hiyo nasema inawakilisha maendeleo ya mtu yeyote. Hata wewe pia nahisi una maendeleo ambayo umeyapata sasa hivi toka mwaka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi.
Kwa kazi kiujumla inahusiana na maendeleo.
Na ndio.
Bwana, ile kazi ni producer gani ambaye ameifanya?
Hiyo amefanya Last Born.
Rasiboni. Na video alishuti nani?
Ameshoot Kamzuzu.
Kamzuzu OG.
Kamzuzu G.
Bwana, naona Kamzuzu mnashirikiana naye kwenye kazi karibia zote. Kuna uhusiano gani kati ya wewe na Kamzuzu? Maana naona kazi karibia zote Kamzuzu ndo anahusika kufanya hizo kazi.
Kamzuzu ukiona nimefanya naye kazi hivyo, naweza kusema kwanza ananifaa kwenye kazi zangu. Naposema ananifaa manake naridhia kile kitu anachokifanya na anafanya vitu vikali, ndio maana navipenda na kufanya naye kazi zingine. Alafu pia Kamzuzu mimi ni mtu wangu wa karibu sana. Yeah, nimetoka naye mbali, tumewa sote mpaka sasa hivi hivi tunavyosema, naweza kusema ni ndugu yangu. Kwa vile ya ukaribu vile.
Je, kwenye kazi ambazo umesema uko nazo lakini bado haujaziachia, tunaweza tukaona video yoyote na mtu mwingine ama utaendelea na Kamzuzu?
Hiyo lazima nifanye na Kamzuzu, ni lazima. Lakini labda itokee traffic yoyote au emergency yoyote ya kufanya na mtu mwingine. Yeah. Lakini naweza nikafanya na Kamzuzu. Lakini pia nikiona kuna director mwingine, maana sisi kazi zetu za sanaa hatuwezi kufanya kwa mtu mmoja tu kila siku. Inabidi ubadilishe na kupata vitu vingine vipya. Unaweza kuwa umekaa huku ukapata hiki kitu kingine, lakini ukienda huku pia utapata kitu kingine kizuri zaidi ya kile. Naweza kusema naweza nikabadilisha.
Okay, na uandishi wa hii kazi ni uandishi wako ama ulishirikiana na mtu yoyote mpaka kuileta hii kazi ya maendeleo?
Kwenye swala la uandishi, uandishi nimefanya mwenyewe. Nimeandika kila kitu. Yaani mimi sijawahi kuandikiwa na najikubali kwenye uandishi pia, naandika vitu vizuri na nakubali ninachokiandika.
Je, akitokea mtu ambaye ana uwezo mzuri kwenye uandishi alafu akakwambia bwana mdogo wangu au kaka yangu bwana Dude, hili hapa nataka ulifanyie kazi, uko tayari kulipokea au kwa sababu unajiamini unakuwa hauko tayari kupokea kitu kama hicho?
Naweza kusema siwezi nikafanya kwa sababu maana mimi kitu ninachokipenda napendaga nifanye kitu kilichotoka moyoni mwangu. Maana mimi ninavyojua kipaji ni kuonyesha jamii kile kitu ulichonacho na kufikisha ujumbe kwa jamii. Sasa nafikishaje ujumbe wa mtu mwingine? Anabidi afikishe yeye mwenyewe. Na mimi ili nifikishe ujumbe kwa jamii inabidi nitoe kitu kilicho moyoni ambacho nakijua. Maana nikisema kile kitu alichonipatia yule nakuwa sikijui. Kwa hiyo inabidi mimi akiniletea kitu mtu nifanye, naweza kusema siwezi nikafanya. Hata kama akiniletea nifanye kitu nitakirudia, yani mimi mwenyewe nihakikishe kina uhalisia na kitu alichokifanya kweli ni cha ukweli na kinanivutia kwangu, nitakirudia hivyo.
Sasa bwana Kabadi, hii kazi ambayo umeifanya ndio itakuwa ya mwisho kwenye huu mwaka ama tutarajie ujio mwingine wa kufunga mwaka?
Kuna kitu kingine kinakuja nisi kwenye tarehe 20 na ngapi kule hivi. Maana bado kuna mambo yameingiliana hapa kidogo, ila nakifanya.
Kwa
Huu mwaka tunaufunga kwa kitu.
hiyo tutarajie kitu ambacho kitakuja kufunga mwaka kitakuwa ni kikali zaidi.
Haya.
Okay, unajua gemu kama gemu ina safari ndefu sana. Sasa ni changamoto gani ambazo unazipitia wewe Kabadi kama Kabadi kwenye muziki?
Changamoto nazopitia ni nyingi. Naweza kusema yani nina changamoto nyingi katika mziki wangu. Yeah. Kama kitu tunaweza kusemea kwenye upande hata upande wa kufanya kazi, ninavyokuwa na shoot napitia changamoto nyingi kule. Changamoto zinakuwa ni kibao yani.
Hata tunavyosema naweza kuwa nimeshafanya, nimeandika hata vitu vingi tu, nimeshaandika project nyingi, lakini sasa nataka nikarekodi, unakuta unapata changamoto kwenye upande wa pesa. Utatoa wapi pesa kwenda kurekodi? Unakuta kipato chako ni kidogo lakini unakuja tena kwenye upande mwingine, unakwenda location, unataka kushuti sehemu, unakuja unaomba mazingira sehemu, watataka wapatie pesa. Unaweza kwenda sehemu ukashuti, ukapenda location sehemu ukaishuti, lakini wakaja wahusika pale wakushika, watataka walipe faini, wape chochote. Sasa unataka kuwalipa, lakini sasa huna kipato. Kwa hiyo inabidi, yani changamoto kubwa ni bado hatujapata management. Yeah.
Okay, kwamba changamoto kubwa ni management. Okay, sawa. Na ni ndoto gani ambazo uko nazo kwenye gemu yako ambayo unaifanya? Nini malengo yako? Nini ndoto zako? Kabadi kama Kabadi.
Mi malengo yangu ni kufika mbali na natamani siku moja niwe nyota mkubwa, yani ikiwezekana hata wa dunia nzima kabisa. Maana kitu ninachokifanya nakiamini na nakipenda na nahitaji kifike malengo yangu, malengo yawe makubwa.
Ni msanii gani ambaye anakuvutia sana?
Kwa wasanii wapo wengi wanaonivutia, maana nakubali wanachokifanya na najua wana jina tayari na wana kiwango kikubwa. Yeah.
Okay, Kabadi kama Kabadi, Kabadi Bwai, unaweza ukanipa raza kidogo ya ngoma yako ambayo umeiachia muda sio mrefu?
Hiyo ngoma inasema hivi: Alisema maisha kupanda na kushuka, hakukosea, hivyo kuwa na subra kwa changamoto unazozipitia. Kaza mwendo usichoke, jaribu, maisha ni kabati nasibu, japo wapo raia wenye wivu, temana nao Mungu ndo anayejibu. Onanana napambana na ngumu kazi, nijilishe mpendezeshe makazi, kesho nami nije kuitwa mzazi, mzazi bora na sio bora mzazi. Yeah.
Korasi yake hiyo kitu sijasikia korasi hapo.
Hiyo kolasi inasema hivi: maendeleo, subra huleta maendeleo. Maendeleo, japo wapo wanaozidi maendeleo. Maendeleo, subra huleta maendeleo. Hiyo hapo hivi.
Bwana huyo ni Kabadi Bwai na kazi yake inaitwa Maendeleo.
Yeah.
Bwana, sisi tunamaliza hivyo ndani ya Erasmi TV. Tunakwenda kutamatisha na ndugu yetu Kabadi Bwai. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Erasmi TV, Facebook, Twitter, ambao ni mtandao X sasa hivi, na pia Instagram. Usahau kutufollow, subscribe channel yetu na pia kwenda kutoa komenti yako, kipi ambacho kimepungua, kipi ambacho unapenda kiwepo ndani ya Erasmi TV. Jina langu ni Amodi Amo Mahaba Ampenzi Classic Sound Tanga Boy Kasi Breezy.